Uweze kuzungumza kile Mungu ameachilia. Makofi mengine kwa Yesu Kristo Bwana. Ongeza makofi mengine aliye hai. Haleluya. Amen. Karibu sana. Barikiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa upendo wake.
Amina.
Najua Bwana anatuwazia mema na ndio maana mnayasikia haya.
Amina.
Angekuwa hatuwazii mema msingeyasikia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mchungaji ameongea mambo makubwa, na kama tutakuwa waelewa tutapona, ila kama tutayaacha yaende au tukayaacha hapa madhabahuni, basi ni hatari kwetu, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake akapate kulitimiza, na anasema neno lake haliwezi ikarudia bure, bali litafanyaje? Litatimiza mapenzi yake yale aliyolituma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Sitaongea mengi sana. Leo nilikuwa naangalia kwenye YouTube ambapo jinsi jana nilipokuwa nimesimama nilisahau, baada ya kusema mimi mchungaji nikasema mimi ni mchungaji Yohana mpaka mara mbili, mnisamee, nilikosea. Mpaka nikaanza kusema mchungaji ulishinda kunikumbusha mwenzako, kunishitua. Lakini huyo ni ubinadamu. Naomba tuendelee na safari yetu. Bwana asifiwe. Kabla ya yote, hebu naomba kuuliza, wangapi wamejiandaa kwa ajili ya kesho? Ibada ya kesho tutakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Wangapi wamejiandaa? Nataka mikono nijue ni wangapi waliojiandaa kwa ajili ya siku ya kesho. Aya, tushushe. Ni wangapi ambao tayari mlishapokea Roho Mtakatifu na nena kwa lugha? Nataka mkono. Wangapi ambao mlishajazwa Roho Mtakatifu tayari mnanena kwa lugha? Ni mmoja. Basi mtarajie. Msipotarajia, ina maana ni sawasawa mimi nachukua maji na mwaga. Atakayekuwa tayari kuyanywa maji yale atayapokea, lakini atakayekuwa tayari kuyashangaa kwamba haya maji yametoka wapi, sijui yanaenda wapi, basi utachelewa, kwa sababu anayetenda vile sio mimi bali ni Mungu, kutokana na somo tuliyotoka nalo huko. Kama nilivyokuwa tumesema ni ujenzi wa Roho. Kwa hiyo kikubwa nilishawaambia kwamba tunahitaji tujazwe Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, shetani yani kukujaribu kwako itakuwa ni vigumu, kwa sababu ndani yako yuko mwenyewe aliye hai, kwamba kuna jicho la Mungu liko ndani. Kwa hiyo tusikubali kukaa wakafu. Niliwauliza kwamba Yesu atakaporudi, je, mtaweka ngazi gani ya kutembelea mpaka mkafike kule juu? Kwamba Yesu hatashuka duniani. Ina maana sisi tuko duniani, lakini Yesu atakaporudi ataishia hewani kule. Itakuwa kama ni msumari na nini na msumari, ambapo hivyo inakunyakua wewe unapanda juu. Mimi nilishawahi kuona mwaka 2000 kipindi kile cha matisho ambapo wanasema Yesu anarudi. Nilijikuta nimelala, kisha baadaye nikakuta napanda juu, naenda juu, nasema Yesu amerudi, sasa ndio naondoka. Na nilipanda mpaka juu, yani nilifika mbali. Lakini je, kama nisingekuwa na Roho wa Mungu ningepandaje? Kwa hiyo lazima tumtake Roho. Roho wa Mungu yupo, amemwagwa na anatenda kazi, ila anataka yule mwenye moyo ambayo yani anasema mimi namtaka Bwana, yani nakuhitaji Roho Mtakatifu ingie ndani mwangu. Na kama ukitengeneza hicho ni rahisi sana kuingia. Sisi nyumbani kuna tutoto tudogo kama utu hapa. Ukitu ndio hivyo nilichosema, tunakuja kuimba kwaya. Vinanena kwa lugha vitoto vidogo, yani vinanena mpaka vinaanguka. Lakini nini? Ni maandalizi ya moyo. Kwa hiyo nyinyi ni watu wenye ufahamu, lazima mkubali kufanya haya na Mungu atatenda. Na hayo matukio yatakuwa siku ya kesho. Bwana asifiwe. Leo tutaingia kwenye kile kitabu cha Wagalatia. Tutaingia kwenye kitabu cha Wagalatia ambapo hapo tutaona mambo mengi sana ambayo yanafanana na lile somo ambalo alikuwa anaifundisha mchungaji. Sasa matokeo yake yako huko.
Kitabu cha Wagalatia na mstari, kitabu cha Galatia 5 mstari wa 16. 5:16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Narudia, tunaenda mstari mmoja mmoja. Basi enendeni katika Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana asifiwe. Hapa Bwana manake tunaambiwa kwamba kama tulivyotoka kwetu tukifundishana, sasa imefika na wakati sasa neno linatuambia kwamba tunahitaji tuenende katika Roho. Tukiwa tunaenenda katika Roho, ina maana anasema kwamba hatuwezi kuzitimiza tamaa za mwili, kwa sababu tamaa za mwili, kuna maandiko tunaendelea kushuka hapo. Mwili tunaambiwa kwamba unashindana na Roho. Ina maana mwili unapenda kufanya mapenzi yake yenyewe, lakini kwa sababu tunaanza kuenenda katika Roho, Roho wa Mungu atachukua nafasi kubwa ndani ya mioyo yetu, ambaye huyo atatusaidia sisi ili tusianze kukumbuka na kurudi nyuma, bali huyu huyu aliyeingia ndani ya mioyo yetu, ambaye tumesema sasa anatawala ndani ya mioyo yetu, ndiye atakayekuwa anaongea na wewe, anatufundisha paswayo kutenda. Na ndio maana nyuma ni wakawaambia hivi ya kwamba hata ukitaka kutenda dhambi, Roho wa Mungu ni mara moja kukupa taarifa. Hauwezi dhambi ikawa imeandaliwa kule, alafu Roho Mtakatifu ameona akanyamaza kimya. Roho wa Mungu hayuko hivyo. Na unaweza ikawa kama siku ya leo labda limeandaliwa kusudi kama hilo, na hili kusudi sio kwamba nalipanga mimi, bali upande wa ulimwengu wa roho limeshapangwa tayari. Na kama limepangwa ulimwengu wa roho, sasa Roho wa Mungu kwa sababu anaona, macho yake anatazama, ambapo sasa yeye anaanza kuleta taarifa mapema kama siku ya leo, na hilo jambo litakuja kutendeka ndani ya miezi 3, lakini taarifa zinakuja kwa siku ya leo. Lengo uweze kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ili muhitaji Bwana ya kwamba Bwana, naomba unisaidie hiki kitu kinachokuja mbele yangu hiki, kwa sababu sijui kinakuja wakati gani na masaa gani, lakini kwa sababu Bwana umeniletea hiyo taarifa ya kuona vitu kama hivyo, sasa kinachotakiwa nifanyaje? Nianze kujitengeneza, manake kujiandaa kwa ajili ya kuepuka lile kusudi baya. Umeelewa? Kwa maana anasema tuenende katika nini? Katika Roho, wala hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Roho ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunavikwa uwezo wa Mungu ambao huo unakaa ndani ya mioyo yetu. Hatutakuwa vipofu, bali tutakuwa ni watu tunayeona, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani. Lakini kama hatutakuwa na Roho ndani, tutashindaje dhambi? Tutalete hizi taarifa zote tutazipata wapi? Hatuwezi kuzipata kwa sababu hatuna Roho ndani. Lakini Mungu, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alisema, akasema kwamba mimi nisipoondoka huyu Roho wa Mungu hawezi kuja. Lakini mpaka nifanyaje? Mpaka niondoke. Mimi naenda kwa Baba kwa ajili ya kuandalia makao. Na makao aliyoyaandaa Bwana ni mengi, sio kwamba ameandaa nyumba moja, ni miji na miji mikubwa. Lakini anasema mimi ngoja nifanyaje? Niende. Lakini ili nyinyi msipotee, nitawaletea msaidizi ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Huyo ndio atakayewatia kweli, yaani atatufunulia yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahitajika, tunahitaji tumvae Roho Mtakatifu. Sasa leo anatuambia kwamba tunahitaji tuenende katika Roho, tusienende katika mwili, kwa sababu ukienenda katika mwili hauwezi kuona kitu chochote, hauwezi kusikia kitu chochote, bali utakuwa unaenda tu kama ulimwengu unapoenda, na wewe sio wa ulimwengu, na wewe sio wa mwilini, bali ni mtu wa rohoni. Sasa kama ni mtu wa rohoni, tutembee basi katika Roho, tutayaona matunda ya Roho Mtakatifu mwenyewe na faida yake mbele. Amina. Bwana asifiwe. Naomba tuangalie tena mstari mwingine 17. Anasema kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, Na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zote hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya na myatakayo. Mwili ulivyo, mwili huu, mwili tulio nao, sio kwamba naposema mwili labda naongelea kitu gani, anaongelea huu mwili niliouvaa mimi huu au uliovaa wewe. Huu mwili hautaki mambo ya Mungu kwa sababu wenyewe ni wa udongo, ni wa chini. Mwili hauendi mbinguni. Huwa nakaa nafikiria sana kwamba laiti wanadamu, hata kama dunia ingekuwa inajua kwamba huu mwili tulio nao ni mavumbi, utarudi kwenye mavumbi ukaoza, wasingekuwa wanahangaika nao. Angalia jinsi tunavyoenda, tunavyolipenda ni mwili, tunalihangaikia, tunanunua mafuta mazuri, tunafanyaje fanyaje, tunalifalisha kwa namna yoyote, na ndio hili linalotusababisha watu tunaenda kuzimu kwa sababu ya mwili. Lakini huu mwili kwa nini? Kwa nini unakuwa unashindana na roho? Kwa sababu wenyewe unajijua kwamba sio wa mbinguni. Lakini pamoja na hayo, Roho wa Mungu na yeye hataki kwamba kile kilichomo ndani hataki kikubaliane na nani? Na huyu mwili, kwa sababu yenyewe ni ya mbinguni. Lazima na yenyewe roho itimize mapenzi ya Mungu yale ambayo imetumwa. Haiwezi ikatimiza mambo ya mwili hata siku moja. Kwa hiyo na ndio maana kumekuwa na nini? Na kupingana. Ina maana wewe ukitaka kufanya mambo ya rohoni, mwili unakurudisha nyuma. Yaani hata kuomba tu, sio kusema tuseme nini twende mbali. Unaweza ukafika wakati au unataka kuomba, unasikia ndani Roho anakuambia ingia kwenye maombi. Sasa usingizi au kuchoka fulani kunakujia kwa saa ile. Sasa usipoangalia, kama tulivyoambiwa na mchungaji pale kwamba ukiona kitu kama hicho kinakuja, wewe piga magoti, hata kama umechoka, omba. Ndani ya yale maombi na katika anga lile la uzito, utashangaa mlango unafunguka, unaanza kupokea vitu ambavyo hukutegemea kuwa navyo. Kwa sababu gani? Umemtii Roho. Lakini kama utautii mwili, ndugu yangu, kama utautii mwili kwa sababu nimechoka au sijui kwa vile ile hali ambayo inaingia kwa sasa hivi, wewe lala. Kwa sababu tuna tabia moja ya kusema kwamba saizi bado muda, ngoja nilale kidogo, alafu nitaamka saa fulani hiyo. Huu mwili unakubembeleza, utashangaa baadaye kuamka saa 8 uombe, unajikuta unaamka saa 11. Sasa ile saa 11 utakayoamka ile, hautakuwa na maombi yenye uwepo au yenye nguvu ya Mungu. Yale umeyataka wewe, sasa umeutii mwili. Sasa kama umeutii mwili, na maana ile hali ya Mungu ile haitakuwepo. Sasa pale ndio unaanza kuomba na kupiga miayo. Unaomba huku unapiga miayo, na ile miayo yenyewe inakuletea usingizi tena, kwa sababu haukutaka kumtii Roho Mtakatifu. Lakini hata kama ulikuwa umechoka, alafu ukasema kwa sababu ndani yangu nasikia kuomba, yamkini kuna vita, si ndio? Yamkini Mungu anataka kusema na mimi, na hata kama nimechoka nasema Bwana nisaidie, niko tayari kuomba, alafu naanza kuomba. Bubujiko linakuja la hali ya juu, ambalo hilo ukishaomba kuna kitu Mungu atakuletea, na ule uchovu au ule usingizi hautauona tena, bali unakuwa una nguvu ya ndani, una nguvu ya kwake yeye mwenyewe Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji tuwe watu tunayemsikiliza Roho Mtakatifu. Tusisikilize mwili, mwili ni mwongo, na shetani naye anakuja kwa kupitia mwili, anakuja kwa kupitia mawazo, anakuja kwa kufanya kama kumpiga mwili udhoofike, ili uone kwamba sasa itakuwaje. Lakini pamoja nayo nikisema ya kwamba sikubali, mimi nataka nitii Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakutia nguvu, akikutia nguvu sasa ndipo hapo unashinda, kwa sababu nyakati ile inakuwa kama ni saa ya mashindano. Na kuna mahali pengine nasema tunahitaji kushinda katika siku ya uovu. Sasa hii siku ya uovu unaijua ni siku gani? Kama ni siku ile imeshafika, na kama kuna wachawi wameshajipanga kwa ajili yako, na kama Mungu kuna kitu anataka kuambia kwamba nenda sehemu fulani kachukua muujiza wako, utajuaje? Wewe unausikiliza huu mwili unaenda kuzimu, unaenda huku chini kwenye mavumbi. Tuwe watu tunayemsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa mfano, kuna wakati nilipotoka kuingia hapa Iringa, nilikaa ndani ya muda mfupi tu, kisha baadaye nikaanza kuona mambo makubwa. Sasa vile vitu ninavyoviona nilikuwa sivijui, ilikuwa ni mawe ya aina ya dhahabu.
Sasa dhahabu sijui. Sasa nikaanza kujiuliza, mbona naona vitu vya ajabu ajabu, si nini hivi? Baadaye nikamuuliza mtu fulani, akaniambia hayo ni madini, ukiyapata hayo wewe unakuwa mbali, yaani utakuwa na hela. Sasa anapoongea hivi, hata Mungu ndo anayejua, hata kuongea ni vigumu. Sina, yaani hatuna, afu kwanza ni wageni, hata kusema utaenda kwa jirani utaomba hata unga tupikie watoto, hakuna, kwa sababu sijulikani na watu, tumetoka huko. Basi nikaendelea kumwomba Mungu, kisha baadaye nikaanza kuongozwa, nenda sehemu fulani. Nilitembea kwenye milima moja hivi, naenda kukitafuta kitu ambacho sikijui. Nilipoenda kule, kuna baadhi ya vitu nilivipata. Nilizovipata nikampa baba, nikamwambia hebu nenda kauliza, kwa nini hivi nini? Yeye akavichukua akapeleka kwa Waarabu. Alipopeleka kwa Waarabu wakaenda kupima, wakasema imefikia kiwango kadhaa. Kwa hiyo pale pale ulipookota kazana, pale pale pana mzigo pale. Sasa sana tuchochea sasa. Ina maana na sisi sasa ndio tunatia bidii sasa kutafuta. Tulitafuta kwenye mji usikupata. Sasa kuna siku ambapo mamangu alikufa. Alipokufa mamangu, sasa naenda kwenye msiba. Na ule msiba alikuwa tayari wameshazika. Sasa naenda nikafika mahali fulani hapa tu. Hapa hii njia ya kwenda Mufindi. Sasa kuna sehemu moja hivi pale juu pale pana matrafiki. Pale pale kile kigari nilichokuwa nimepanda kile kikakamatwa na matrafiki kwamba kimejaa sana. Sasa wale matrafiki wakasema sasa inatakiwa nyinyi mfanyaje, mtembee. Magari atawakutaga njiani. Ah, hatukuwa na shida, tukaanza kutembea. Sasa mimi nainama hivi chini, mahali nilipoinama nikaanza kuviona vile ambavyo navionaga kwenye ndoto. Sasa nikasema hivi si ndio vile ninavyovionaga? We, nikaanza kuchimba na kimti. Safari nimeiacha. Nikawa nachimba na yapata madude yako hivi, naweka kwenye begi. Naokota nikajaza kwenye begi niliyokuwa nimelibeba. Nguo nikaweka pembeni, niliokota madini ya kutosha. Mingine mikubwa kunyanyua uwezi. Sasa nikaona wazi sasa haya, alafu sijajui vizuri lakini naona ni yale niliyokuwa nayaona. Basi nikaokota ya kuokota, mengine nikayaacha, nikasema sasa ngoja kwanza niende hivi nyumbani, alafu nikirudi Iringa nitamwambia baba twende tena tukaokote, maana ni mengi. Umeona? Nilipofika nyumbani nikayaosha, nilipomaliza msiba nikarudi zangu. Nilipopeleka nyumbani nikamwonyesha mchungaji, mchungaji akachukua akaenda kupima. Ni almasi. Sasa almasi yenyewe nasikia jina tuelewe hata maana yake sielewi. Basi na yeye mwenzangu na yeye hayajui vizuri sasa. Tumekutana wenyewe kwa wenyewe. Sasa Mwarabu akasema hivi kwamba haya madude haya ngoja tuwaambie wanani wazungu, tuwapigie wazungu ili waje wafanyeje wachukue. Tukasema sawa, akasema haya yatenge vizuri mkafiche. Shetani ni mbaya. Tukasema sawa, na sisi tumefurahi, tunajua hapa ndio tayari tumetoka. Sasa wale watu tuliokuwa tunafanya nao maombi, sijui waliingiliwa na nini, sikuelewa. Yaani mpaka leo sipataki majibu. Wakaja, akaja mtu na huyo mtu sijui alijua alijulia wapi, sikuelewa. Na hatumjui. Yaani kama wewe hivi uje pale nyumbani ukasema yeye, nimeona ule mzigo. Kwanza alianza kujaza, oh, mimi nafanya kazi, huwa anakuwa anachukua madini alafu nauza sijui hivi na hivi. Sasa wale wenzetu wakasema tumeshapata mlango tayari, mtu afanyaje? Wakutuuzia. Wakampa yule baba. Yule baba akasema ngoja kwanza nipeleke, kuna duka liko Dar es Salaam kule, tuende tukauza, afu tutakuja kufanyaje? Tutakuja kugawana. Yaani tutagawana sawa kwa sawa, sitawasulumu. Akameza na kiapo na kwambia pale, tukasema kwa kiapo hiki sawa, tunaamini. Ndugu yangu alipotelea huko huko, hatukumuona tena. Sasa mchungaji alipokuja baadaye, mimi nilitoka tena. Nilipotoka nikaenda kukupata kumoja huko hivi. Sasa Bwana akasema sasa muende mpeleke Arusha, msiuze tena hapa. Sasa tukasema nauli hatuna. Akasema nenda mahali fulani kachukue 100,000. Kachukue 100,000 mbebe huu mzigo mwingi. Mchungaji akabeba ile 100,000 akaelekea huko Arusha. Alipofika pale akaambiwa mzigo ulioleta huu hapa huu. Mtu alishauza, amepata mahela, amenunua gari, amejenga kila kitu. Na akasema alikuwa anataka kununua mlima huu hapo, lakini bei ikawa ni kubwa. Utasema nini? Basi Mungu hakurudia tena kutupatia ule mlango. Ina maana mlango kama umeishia pale, ni kama akataka kutufundisha kwa namna nyingine. Mpaka sasa tunapotembea bado sijatimiza ile kusudi lake.
Juzi juzi hapa niliondoka nikaenda mpaka wapi? Nikaenda Songea. Lakini nikasema kwa sababu Bwana maono yako ni ya kwangu, naamini ipo siku itatimiza. Haya yote ni nini? Kwa sababu ya kutokutulia kwa Roho Mtakatifu. Nikamuuliza vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji tuwe watu ambaye tunatembea na Roho Mtakatifu ili yeye afanyike msaada kwa kila jambo. Sasa tungekuwa tulitulia tukamuuliza Roho Mtakatifu kwamba huyu aliyekuja ni nani, angetuambia. Sasa hakupita kwetu, alipita huko kwa watu wengine ambao bado ni wachanga. Wale ndio waliofungua ule mlango, vyombo vikaondoka. Ina maana angekuja kwetu sisi tusingemkubalia, kwa sababu sisi tulikuwa tunamsikiliza Mungu alichokuwa anatuambia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mzigo ulienda. Naomba tuendelee na safari. Tunakuja kwenye mstari wa 18. Anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Ina maana kwamba tukiwa tunaongozwa na mwili tunakuwa chini ya sheria, lakini kama tukiongozwa na Roho tunaambiwa kwamba hatupo chini ya sheria, kwa sababu Yesu yeye, kwa mfano, kuna neno moja anasema Yesu alikuja kwa neema. Yaani sisi tunaishi kwa neema, hatuishi chini ya sheria. Lakini kule wale wa kule kwa Musa ni nini? Ni sheria. Sawa? Ina maana wao mambo yao katika sheria, lakini sisi tuko katika hali ya neema. Na ndio maana amesema ya kwamba tukiongozwa na Roho hatupo chini ya sheria, lakini kama tukiongozwa na mwili tutakuwa chini ya sheria. Lakini sasa bora lipi? Ni bora tumsikilize Roho Mtakatifu na maongozo ya Roho Mtakatifu ili tupate kwenda sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka, kwa sababu Mungu haongei kwa njia ya mwili, anaongea kwa njia ya Roho. Na kama anaongea kwa njia ya Roho, hata Mungu anapatikana rohoni. Mungu anapatikana rohoni. Mungu Yesu, kama hapa tumeulizwa ya kwamba ni nani aliyewahi kumuona Mungu kwa macho ya damu na nyama? Mimi kama mimi sijawahi kumuona, lakini Mungu namuona rohoni na matendo yake rohoni. Kwenye mwili sijawahi kumuona. Shetani naye ni roho, anaonekana kule kule rohoni. Ndio hivyo. Shetani pia ni roho. Shetani haji kama kutufe kwa nyumba hii, kama ili bandari anakuja kama alivyo. Hapana, mbona watu wangekuwa wanamkimbia? Je, tungeiona sura ya shetani alivyo, alafu akawa anatujia, nani angemkubali? Hakuna mtu angemkubali shetani. Shetani mbaya, sura yake kwanza ni mbaya. Lakini Mungu ni roho. Mungu haonekani kwa kibinadamu kwa sababu yeye amejaa utukufu. Utukufu wake ni mkubwa. Ukimtazama unaanguka. Kuna watu walifunuliwa tu Yesu alipokuwa anawatokea, wanaanguka, wanazimia. Kwa sababu gani? Ya ule utukufu alio nao. Mwanga ni mkubwa. Kwa hiyo sasa yeye anachokifanya, anakuja kwa njia ya roho. Roho haonekani na yeye, ila anakuja kwa namna yake, na shetani anakujia huko huko, lakini anasema sijaribuni hizo roho, je, zimetokana na Mungu? Utazipima roho kwa roho. Roho ya shetani inapaya. Roho ya shetani yani inakosa nguvu, itakapomwona huyu roho wa Mungu yenyewe inaweweseka. Na ndio maana hata mapepo, pepo likimvaa mwanadamu, unapoenda kuweka mkono wako kwa jina la Yesu, na kwa sababu ndani yako kuna ile roho ambayo ni moto, mtu yule utakuta ameanza kuweweseka, kwa sababu ni roho nyingine iko ndani ya yule mtu. Lazima imwachie yule mtu ili mtu yule aweze kuwa huru. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunarudi sasa kwenye mstari ule wa 19. Ndipo mjue sasa mwili na wenyewe una kazi zao. Tusipokubali kuupinga mwili huu, mwili unaweza ukatusababishia tukaenda jehanamu. Na mwili umebeba makorokoro mengi. Haya, sasa tutasoma wote. Anasema basi matendo ya mwili ni haya, ni dhahiri. Ndiyo haya. Sasa hayo mnaweza kuandika, unaweza ukawa unayaandika kabisa, kwa sababu haya ukiyapata haya yanaweza yakaja kukusaidia hata wewe mwenyewe ukiwa peke yako kwenye maisha yako, ukawa unajipeleleza na kujichunguza kwamba mimi ni kitu Kinanisumbua kwenye maisha yangu. Na huu mlango umebeba mambo mengi ya kila uchafu, ya kila uchafu. Yaani neno moja limebeba makorokoro mengi, lakini tuna uwezo wa kushinda na kukataa kwamba mimi tayari nimeshakombolewa, nimeshatolewa huko. Kinachohitaji maadamu Bwana unaniambia kwamba tuenende katika roho, na tukienenda katika roho hatuwezi kuzitimiza tamaa za mwili. Naamini tutashinda. Haya. Anasema lakini matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Ya kwanza anasema uasherati, ya pili anasema uchafu, ya tatu anasema ufisadi, ya tatu ya ufisadi, ya nne anasema ibada ya sanamu, ya tano anasema uchawi, ya sita anasema uadui, ya saba anasema ugomvi, ya nane anasema wivu, ya tisa anasema hasira, ya tisa, ya 10 anasema fitina, ya 11 anasema faraka, ya 12 anasema ushushi, ya 13 anasema usuda, ya 14 amesema ulevi, ya 15 anasema ulafi. Haya yote ni matendo ya mwili. Yaani mwili ndio unakokota mambo hayo yote, lakini mlango wa haya yote ni uasherati. Uasherati ndio mlango ulio, yani ndio uliobeba hayo makorokoro yote niliyoyatamka hapo. Sasa Bwana anasema hivi, katika hili, katika hayo mambo, turudi tena kwenye mstari gani huu? Anasema hivi, anasema katika hayo nawaambia mapema, kama mlivyokwisha kuambiwa, kama mlivyokwisha kuambiwa ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa tuangalie tuna mambo mangapi? Tuna mambo mangapi? Bwana ameshasema, amesema nimeshawaambia mapema, msije mkasema hamkujua, msije mkasema hamkusikia. Nimeshawaambia mapema. Tangu tulipoanza Jumatano tunaongelea kwa masuala ya jinsi ya namna ya kujenga rohoni na kukataa vitu ambavyo si makusudi ya Mungu. Sasa Bwana anasema mambo kama hayo au watu, na ametumia watu. Sasa napotumia neno watu, maana yake ni wengi. Watendao mambo ya jinsi ya namna hiyo hawawezi kuingia katika ule ufalme wa Mungu, kwa sababu yeye alishajisemea toka mwanzo ya kwamba mbinguni hakiingii kilicho kinyonge. Mbinguni huwezi ukaingia na mbegu ya huku. Hizi mbegu hizi ni mbegu ambazo shetani anazitumia. Kwanza naweza nikatumia lugha ya mawe, siwezi kutumia matunda. Ni lugha ya mawe, ni mawe ambayo yanaweza kumfanya mwanadamu usimwone Mungu, yanaweza kukufanya mwanadamu usifike mbinguni, yanaweza kukufanya Uwe mtu mwenye kuomba mara kwa mara. Unapokuwa mtu unaomba mara kwa mara, mlango ule wa neema na wa mawasiliano kati ya wewe na Mungu huwa unakaa wazi. Bwana huwa hafungi kwa sababu anajua saa 4 mtu wangu atakuja kusema na mimi. Saa fulani mtu wangu atakuja kusema na mimi. Sasa hawezi kumfunga. Sasa Bwana huwa anafunga mlango kwa sababu anaona hakuna mtu anayeenda kuomba. Tumetingwa na ya kwetu huko. Kwa hiyo ili lango la mawasiliano na Mungu lisifungwe, uwe mtu unayeomba. Kwa mfano, asubuhi ukiamka, si nimeomba saa 8 ya usiku, ina maana nikija kuja kuamka nitakunywa chai saa 4, kapiga magoti, mwambie Bwana, niko hapa, ninakusihi kwa kunyenyekea na kuomba Bwana, nikumbuke niko mahali hapa. Roho Mtakatifu kwa sababu yuko ndani mwako atakupa vile vya kutamka. Utaomba kwa akili zako, bali yeye atakuongoza maneno ya kusema. Alafu yale yale unayoyasema sasa, yeye atakusaidia kuyachukua yale na kuyapeleka mbele za Bwana kwenye chumba cha Bwana. Bwana atampa majibu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuletea wewe. Ndio pale unatoka umejaa nguvu na furaha. Kama kuna kitu chochote basi atakwambia. Lakini kisa nini? Umepiga magoti na kumuomba Bwana. Tena inakaa mida ile ya saa 10 umemaliza mambo yako. Unasema sasa ngoja niende kwa Bwana wangu. Unakaa pale, Bwana, niko mahali hapa, naomba unisaidie. Lolote unalotaka nilifanye, nitalifanya. Yeye mwenyewe tena itakuwa vile vile atasema na wewe. Ikifika saa 8 ya usiku naamka tena, unalalama na Mungu wako, mlango ule huwa haujifungi. Na shetani naye anakaa mbali, kwa sababu anaona muda mwingi umetingwa na Bwana. Unatembea roho ndani naongea, roho ndani naongea. Kama haitaongea basi utasikia nyimbo zinaimbwa ndani. Ile ni ibada inafanyika ndani ya moyo wako wewe. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema umepata neema, kibali, yani kwamba utakaso. Moyo wako unakaa unatakaswa kila wakati. Unaamka asubuhi unawaza ya kwako, inafika muda fulani ni ya kwako tu. Huku utabeba matatizo mpaka utauma hata vidonda vya tumbo. Kwanza hata dunia yenyewe utaiona ngumu, wokovu wenyewe utaona ni mgumu kama matofali. Sasa unakuwa unaenda tu unachechemea tu, hata uelewe chochote. Hata neno likufundishwa hapa halikuingii ndani, linapitiliza, linaenda huko, kwa sababu ndani ya mwili wako kuna makorokoro yaliyokaa. Lakini ili upate kushinda lazima tuviangushe hivi vyote, alafu tuseme sasa, Roho Mtakatifu, chukua nafasi sasa, anza kuniongoza, nataka niende na wewe. Hata Yesu akija au kitu chochote kinachokuwa kinakuja kwenye maisha yako, huwezi kutikisika, kwa sababu Roho wa Mungu amejaa ndani mwako, amani imejaa, furaha imejaa. Sasa shetani atasimama wapi? Kwa hiyo lazima tutambue, tuwe watu ambaye yani tutamani kuwa na kuongea na Mungu wetu. Yesu anatupenda. Yesu anapenda kuongea na watu wake. Tatizo nalo tufanya tunashinda. Na ndio maana kuna watu wengine wamempenda Yesu mpaka kupitiliza. Yesu anashindwa kujizuilia huko aliko, anaamua kujitokeza mwenyewe live hivi, anajifunua ni kwa sababu ya ule upendo aliompenda. Anaamua kujitokeza mwenyewe kwa sababu ya nini? Ya ule upendo. Muda wote anawaza Bwana tu, Bwana tu, Bwana tu, akilala Bwana tu, akitembea rohoni Bwana tu. Yaani yeye na Bwana. Pasipo huyo Bwana yeye hawezi kitu chochote, yaani anaona kama na dhambi. Ndivyo inavyotakiwa tuwe. Kwa hiyo anasema watu wafanyao mambo ya namna hii hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Na anasema nawaambia mapema, na nukta akagongea pale. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tunahitaji tuanze kutengeneza. Kama tulikuwa tunaenda kwa Bwana kwa uzembe uzembe, tunahitaji tutubu, tumwambie Bwana sasa, kwa sababu masikio yamesikia, tumehakikisha wenyewe kweli hili neno ndio lilivyo, basi.
Kuna watu wengine wanatia shida, yaani mtu anachukuliwa anaenda mbinguni, anaonyeshwa makao yote, anakuja anarudishwa kuzimu, anaenda kuuona moto, mpaka anawaona hata watu waliokuwa wanaishi nao duniani wanateseka kule, wanalia, wanahitaji msaada. Alafu Bwana anamwambia sasa, nenda duniani kawaambia wenzako kwamba huku kulipo na mbinguni kulipo. Akifika huku anapiga kelele kama Yohane, anapiga kelele kama Yohane. Ndani ya muda mfupi yule mtu tayari yale yote amesahau, anaanza kuingiza mengine. Sasa itakuwaje? Je, Mungu amchukuliaje? Mimi nasema basi kama ndio hivyo, bora asinitokee au asinichukue, nisubiri tu ile siku aliyoiandaa mwenyewe kuja kunichukua, kuliko niende nikaone hivyo vitu vyote alafu nirudi tena huku naanza kuingiza mambo mengine. He, nimekufa. Mungu sio mtu, Mungu ni moto la anatisha. Mungu sije ukamsania, yani sije ukamsania kama sijui kitu gani, kwamba Mungu labda kwa sababu Mungu ni mhitaji wa hiki, nitamuonga hela ili nipate kuingia. Mungu haombi kitu chochote. Mungu hahitaji hela yako, Mungu hahitaji sijui kitu gani. Kuna watu aliwaambia pale alikuwa anawaambia watu wanaenda vitani, akawaambia kaangamize wote, mpaka hata watoto wanaonyonya nenda kawaangamize. Wao wanaficha mang'ombe yaliyonona, wasema sijui wakatoe sadaka sana. Mungu ana shida na sadaka huko, yeye hayuko. Timiza kile alichokwambia. Akikwambia acha dhambi, acha dhambi. Akikwambia nenda, nenda. Akikwambia rudi, rudi. Akikwambia kaa chini, kaa chini. Watu wanahangaika huko kwenye mahangaiko, hata makanisani hawatulii, wamekuwa macho hivi tu yanazunguka, utafikiri vinyonga, kwa sababu ya kuto kumsikiliza Roho Mtakatifu. Tulia pale pale, kama huoni kitu jipeleleze, shida iko kwako, sio mchungaji, wewe mwenyewe. Wewe ndio una matatizo. Mwambie Bwana, mimi ni mwenye dhambi, naomba nijifunue kwangu nikuone. Ile safari ya kwenda mbinguni hautaenda na mchungaji, utaenda wewe kama ulivyo.
Amina.
Hivyo visingizio vya kusemaga wachungaji, ye Mungu huko hayuko, hayuko. Mwombee basi, kama huyu mchungaji hayuko vizuri, mwombee. Sasa wewe hata kumwombea umwombeaji? Umekaa maneno chungu kizima, nini unahangaika? Mwombee katika udhaifu wake, ili Mungu apate kumrehemu. Wakati wa Musa walikuwa wanamshika hivi, wanakuwepo wazee wameshikilia, na Musa akichoka kunyosha mikono, wanaweka mawe, mara wanafukulizia nini? Israeli kule inashinda. Lakini sasa hivi watu hawawaombei wachungaji, wanachokiangalia kwamba wao ndio waombeage tu na mchungaji. Sasa kama mchungaji nguvu zikiisha, itakuwaje? Tunahitaji tuwe watu wenye ufahamu, tusiwe watu tunayeenda ili mradi imeenda. Sisi tuna mwenyewe, yupo anayetuongoza, Roho Mtakatifu yupo, ndio huyu sasa anayemnena. Ukimkosa Roho Mtakatifu wewe sifuri ongeza sifuri, alafu juu hapo naweka masikio ya nyau. Lakini kama Roho Mtakatifu akijaa ndani mwako, utapewa maarifa na Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu atakuongoza, hata kama mchungaji anaweza akawa hana kitu chochote nyumbani, Roho Mtakatifu atakwambia chukua hii hela hii, peleka kwa mchungaji. Wewe unafika pale, unafanya hivi, huyo kimbia nenda. Alafu sahau kwamba nilifanya hivi kwa mtu, sahau. Unaposahau ndipo unahesabiwa haki. Lakini unaenda pale ukasema ehe, unakaa na sijui na nani. Mimi mwenzangu nilikuwa nimekaa nyumbani pale, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia nichukue hela nikampe mchungaji. Nimepeleka. Hutapokea kitu chochote. Umeshapata thawabu yako. Kwa hiyo lazima tujue. Tumesema tuko kwenye wakati wa matengenezo. Lazima ukubali kutengenezeka. Haya maneno yanaonekana kama ni ya kawaida, lakini sio ya kawaida. Mimi sikutegemea kwamba huku nitakuja, na mimi siwajui, sijawahi kuwaona na wala sikupanga, lakini kwa sababu nilipoambiwa na mchungaji kwamba unatakiwa uende Mafinga, nikasema niende wapi? Sijawahi kusimama madhabahuni hata siku moja. Yaani kwa ajili kutoka nje, nitoke pale nilipo nikaende kwenye kanisa la mtu mwingine nje ya pale, sijawahi. Hii ndio mara ya kwanza. Lakini nikasema, nikamwambia kama Mungu asiponiambia siendi, nitaenda kusema nini? Sijui. Lakini Bwana akaniambia nenda, usikaongee neno langu kama lilivyo, nitakwenda kukutumia. Aliponiambia hapo nikasema niko tayari, Kwenda na nimefika, na ujumbe ndio huu nauleta, na hivyo ndio namaliza safari. Mungu awabariki sana. Amina. Endelee na safari. Tunarudi hapa, anasema mstari wa 24, anasema na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha. Anasema na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake na tamaa zake na tamaa zake. Imeishia hapo. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na tamaa na mawazo yake mabaya na tamaa zake na tamaa zake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa anasema na hao walio wa Kristo, maana yake na hao waliotengwa, na hao waliookolewa, na hao ambao tayari wameshawekewa huyo Roho, wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yaliyo mabaya pamoja na tamaa zake, kwamba matakataka haya Bwana, ina maana wameusulubisha mwili, yaani wamekubali sasa kumbeba huyu Roho, waanze kutembea pamoja na Roho. Bwana asifiwe. Tunahitaji kubadilika, tubadilike. Na kubadilika sio unaanza ghafla tu pap. Unaanza taratibu taratibu, unaanza kumuomba Mungu kwamba Mungu nisaidie, yaani kwamba unaanza kunyenyekeza moyo wako, unaushusha kwa Bwana kwamba Mungu, nimesikia neno lako, sasa naomba unisaidie. Nilikuwa naenda kama vile sieleweki, nilikuwa naenda kama sina mwenyewe, nilikuwa naenda yani ili mradi nimeenda. Sasa wakati nimelisikia neno hili, nimelifungua sasa, nahitaji sasa Bwana uanze pamoja na mimi. Sasa ndio unaanza sasa kwenda kwa hali ya tofauti, na Roho Mtakatifu kumwomba kwamba nisaidie, niongoze, atakuongoza kwa sababu yeye sio mwanadamu wala sio mnyimifu, ni mwaminifu sana. Ukimwambia naomba hiki hapa, Bwana huwa anatoa, ili mradi kisio cha dhambi. Ukimwambia nipe hekima, atakupa hekima. Ukimwambia nipe maarifa, atakupa maarifa. Ukimwambia nipe kushinda, atakupa kushinda. Hawezi kukuacha kwa sababu Mungu anawapenda wanaomuomba. Ina maana wewe unapoenda kumuomba Mungu, yeye anapokutazama anaona kwamba huyu mwanangu hana baba mwingine bali ni mimi tu. Sasa na Mungu ili aone kwamba wewe ufurahi kwamba Mungu wangu ananisikia na utie juhudi, lazima aweze kutenda kile kitu ili na wewe uzidi kufanyaje, kuendelea kumuomba. Ndivyo ilivyo hata sasa. Bwana asifiwe. Tunarudi sasa kwenye upande mwingine. Huu upande tunarudi kwenye upande wa roho sasa. Upande wa roho ni mstari wa 22. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo. Naanza hapo kwanza, naomba nifafanue hapo. Lakini tunda la Roho ni upendo. Lakini tunda la Roho ni upendo. Mimi nilivyoletewa ufahamu juu ya huu upendo, wakati nilipokuwa nimekaa na tafakari toka asubuhi, nikaambiwa kwamba upendo ni ufunguo. Upendo ni nini? Ni ufunguo. Ufunguo wa Roho Mtakatifu kuingia ndani ya moyo wa mwanadamu. Ina maana pasipo upendo hakuna kitu, yaani ule mlango hauwezi kufunguka. Ina maana upendo unapoenda kufungua ule mlango, unaingia ndani. Sasa Roho Mtakatifu sasa sio wewe, yeye anaingia kwenye mwili wako wewe, anafungua ule mlango kwa ufunguo wa upendo, alafu sasa anaingia ndani. Akishaingia ndani, alafu anakaa hapa. Sasa huyu upendo huyu, kuna neno lake ambalo linaitwa furaha. Nikawa naambiwa kwamba furaha ni ua. Umeelewa eh? Furaha ni ua. Na leta kama ilivyokuwa nafafanuliwa, mimi sikuwa nayajua. Sasa nasema furaha ni lile ua la furaha linakaa hapa. Ni la kwanza hilo. Ni ua la furaha. Alafu kuna ua la amani na lenyewe linakaa hapa. Linamzunguka nani? Huyu Roho Mtakatifu ni maua ambayo yanametameta, ndivyo nilivyoambiwa kwamba ni maua yanayometameta, yanawakilisha utukufu wa Mungu, lakini yakiwa ndani ya ule moyo, Roho Mtakatifu akiwa amekaa katikati. Sasa haya ni maua yake yamemzunguka. Wa pili ni amani, si ndio? Alafu kuna watatu anaitwa uvumilivu. Huyu mtu mvumilivu huyu, hata kama yuko kwenye shida ngumu, hata kama anapigwa na mume wake, mume wake anamwambia wewe, yaani kama usipokubali kuacha uokovu, yaani tunaachana mimi na wewe kwa heri. Yaani yuko tayari kuvumilia, anasema kwa ajili ya uzuri wa Yesu fanya lolote. Na ndio maana kuna watu wengine wako tayari hata kufa kwa ajili ya Yesu. Anaitwa nani? Anaitwa uvumilivu. Kuna mwingine anaitwa utu wema, na huyu utu wema naye bado tu anatembea, amemzunguka huko, anazidi kutembea. Ni maua ambayo bado yanazidi kupambwa katikati, pembeni ya nani? Ya huyu Roho Mtakatifu. Alafu kuna mtu mwingine, kuna ua lingine inaitwa fadhili, na lenyewe linapandwa katikati ya pembeni ya huyu Roho Mtakatifu. Alafu kuna mwingine anaitwa uaminifu, na yeye pia ni tunda, ni ua lile lile. Alafu kuna mwingine anaitwa upole kiasi. Upole kiasi. Sasa haya ndio nilipoambiwa kwamba haya ni maua ambayo akasema ni sawasawa na mwanadamu amejenga nyumba yake nzuri, alafu ile nyumba kama ameipenda. Sasa yeye yuko ndani ya ile nyumba, alafu ndani pembeni mwa ile nyumba yake amepanda maua ya kila aina. Kuna maua mekundu, kuna maua meupe, kuna maua ya njano, kuna maua sio ya rangi gani, lakini akaniambia maua meusi hayapo. Nikawa najiuliza maua meusi, na mimi nikafikiria sijawahi kuyaona maua meusi. Sasa sijui kama yapo au hayapo, sijui. Yamkini sijawahi kuyaona mimi, lakini wenzangu mliwahi yaona. Maua meusi mliwahi yaona wapi? Basi sasa Bwana tu akaniambia haya maua meusi ndio matunda haya huko haya. Haya ya upande wa kwa mwili yanaitwa meusi, maana yake ni tabia za shetani. Lakini tabia za Roho Mtakatifu ni amani, furaha na kitu na kadhalika kama nilivyowaambia. Sasa hivi vitu vimemzunguka huyu Roho Mtakatifu akiwa amekaa katikati hapa, lakini mlango wa ufunguaji ule mlango ni upendo. Katika hayo yote, pasipokuwa na huyu upendo hakuna mtu anaweza akaingia, au hata Roho Mtakatifu hawezi kuingia kukaa mahali pale, kwa sababu ufunguo wake ni nini? Ni ule upendo. Kwa hiyo upendo ni Mungu mwenyewe. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa, mnajua andiko hilo. Kwa hiyo upendo ni kitu kikubwa. Upendo ndio ukamilifu, ni Mungu mwenyewe. Sasa huyu ndio anayefungua mlango, Roho Mtakatifu anakaa ndani. Akishakaa ndani, sasa maua yake ndio haya yamezunguka, anasema yanametameta. Bwana asifiwe. Sasa katika haya maandiko yote naomba tufanye hivi. Sasa ndio hapo andiko ndio hili hapa ambalo anasema, na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo mabaya na tamaa zake. Anasema tukiishi kwa Roho na tukienenda kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Lakini katika hayo mahali hapa ambapo nilikuwa nimesoma kule, anasema juu ya mambo haya yote, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa huku kwenye upande wa mawe ya huku kuna sheria, lakini upande wa huku kwa Roho hakuna sheria. Ina maana kama hakuna sheria tunasema tuko huru tukiwa na Bwana. Kwa hiyo tunahitaji tuwe watu tunayetambua mambo kama haya. Tutake sana mambo ya rohoni, tutake sana Roho Mtakatifu.
Inazimika. Sasa namna ya kutengeneza ni kugumu. Unajua hata nyumba huwa wanasema kubomoa ni rahisi, lakini kujenga ni kugumu. Kwa hiyo wewe kwa nafsi yako na kwa moyo wako uwe mtu unayejichunguza na kujilinda kwamba nisije nikafungua mlango wa uharibifu, adui akaniingizia makorokoro yake, yale makorokoro yakawa sababu ya kunitenganisha mimi na Mungu. Sasa kwa sababu umeshasikia na umeshayaona, basi sasa fanyia kazi na kuyatunza, na uwe mtu mwenye kujilinda ili kuzuia milango ya adui isifanye kazi. Shetani atakaa mbali na wewe. Shetani atakuwa anakuogopa. Hata kutuma silaha kwako atakuwa anaogopa. Isipokuwa atakachokuwa anakifanya, anatuma silaha kupitia watu wengine, kwa sababu wewe anakuogopa. Sasa anafungua mlango, anaweza kapita hata kwa watoto, anaweza kapita hata kwa mume tu, kwa sababu anajua lazima itakuwa hivi. Lakini kama msimamo wako unabaki vile vile, hata akituma kupitia watoto hawezi kufanikiwa, kwa sababu nimemjua yeye kuwa ni muongo. Hata akifanya nini, hata kama akipita kazini, unamwambia shetani, wewe ulishashindwa, mimi sirudi nyuma, bali nasonga mbele. Namjua yeye aliyeniokoa. Na ndio maana tunaletewa maarifa kama hizi, lengo tusipotee, lengo tusitembee na hivi vinyago hivi. Hivi ni vinyago, ni sanamu, ni uongo wa shetani vinavyopita kwenye mwili. Na mwili na wenyewe kwa sababu ni wa udongo, hauna ufahamu, na wenyewe unakubali tu hivyo hivyo, ili mradi imeenda. Lakini kwa sababu Roho wa Mungu anaona na anajua, ana ufahamu kuliko kitu chochote, lazima atakuwa anakupa ufahamu, hawezi kukuacha hivi hivi, isipokuwa utii. Wanadamu tumekuwa sio watii mbele za Mungu. Yaani tunampinga Mungu life. Anakuambia mwanangu omba, unakoroma. Anakuambia mwanangu nenda kawatembelea wagonjwa kule, naona sijui naogopa, sijui naona aibu. Anakuambia mwanangu mpelekee yule jirani yako mahindi, hana chakula ndani. Mahindi yangu yanaisha hapo, nimebakiwa na debe tatu tu. Anakuambia mwanangu basi fanya hivi na hivi, unaingiza sababu. Zile sababu zinazokuja zile sio Mungu, ile ni adui anazuilia baraka zako. Kwa sababu kama kwa mfano mwaka jana nimelima. Nilipolima mwaka jana, kutokana na jua kali lilikuwa limewaka sana jua. Sasa mahindi yalifeli. Nilipanda maharage kilo 20 kama na 6 hivi. Nimekuja kupata hata debe moja halijajaa. Na maana nimekula hasara. Mahindi nililima eka moja kama na nusu. Wakati anaendelea kukua, yanapochomoza yakawa yamestawi vizuri. Jua lilipokuja lilipiga yale mahindi. Kamvua kakaja kwa sehemu kakanyesha, nikatia mbolea. Nilipotia mbolea, mvua ikanyamaza, haikunyesha. Ina maana jua likawa kubwa zaidi. Sasa inakuwaje? Nikavumilia hivyo hivyo. Nimekaa ndani ya mwezi mzima, mahindi yanazidi kubadilika rangi, yanakuwa ya njano. Nikanywea, yani kikawa vyembamba kama kidole hivi. Sasa nikasema sasa yeye mahindi itakuwaje? Alafu mimi na ugeni. Ugeni unatoka sehemu mbalimbali unakuja pale, nitawalisha nini? Kwa sababu Bwana aliniambia kuna watu wanakuja kwa ajili ya kufundishwa. Hivi hata sasa tunapoongea kuna watu pale nyumbani. Niliwaacha wageni wametoka Oman huko. Wapo pale. Sasa nikawa nawaza Bwana itakuwaje sasa? Baadaye nikaenda kwa wale wanaouza mbolea, nikamwambia jamani, mwenzenu mahindi yamefeli, yani vimekuwa vidogo vya njano. Sasa nitafanyaje fanyaje? Yule baba akaniambia chukua mbolea hii hapa hii, kaweke, baada ya siku 3 mahindi yako yatabadilika. Nikasema kweli? Akasema yeye. Sasa siku hiyo natuma watu waende wakaweke ile mbolea, mvua inanyesha. Mimi na ugeni nyumbani. Nikamwambia mkaweke kidogo kidogo ili mradi hata yapatikane debe mbili tu sio mbaya. Ili mradi nipate. Walipoenda kuweka, nilipokuja kwenda mimi siku ya tatu, nikakuta tule tumuindi na wewe baba tena tumebeba tuwili tuwili. Tuwili tuwili, yani tumebeba tuwili tuwili, lakini twenyewe tufupi. Nikasema sio mbaya, na wakati huo nilikuwa nimejipanga niite asasi ili afyeke, akapatie ng'ombe huko niuze. Basi kuna mtu mmoja akaniambia usifanye hivyo, yaache. Nikamwambia haya. Sasa cha ajabu nimekuja kuyavuna. Watu wameenda wakatutoa, tulikuwa wote tukatoa pale, tukapiga pale. Baadaye ya kusema nifune, yani nipige debe moja, nimeenda kupata gunia hizi, nimepata gunia 4.
Amina.
Pale Nikasema kumbe Mungu ni wa ajabu. Nikamshukuru Mungu, nikasema Bwana nashukuru. Sasa haya mahindi haya, akaja mtu, nina njaa, sina hata kitu nyumbani. Nikachukua debe moja, chukua. Mimi silagi ugali yani kivile. Yani mimi mle ndani mahindi naweza nikawa nayo. Mlaji sio mimi, wamekula watu. Na saga debe moja, lile debe moja kama hata ingilia mtu kuomba, hivi naweza nikala hata miezi miwili. Lakini huwa simalizi kwa sababu gani? Utakuta huyo anakuja, sina hata unga. Sasa huwezi ukasema kwamba haende hivi hivyo, kwani mpaka alete taarifa kwako nini shida? Ina maana huwezi jua. Huwa anasema yamkini Mungu amemuongoza aje kwangu. Chota kwenye kubakuli huwa hapa, nenda. Yeye anamtukuza Mungu wake huko. Tena hivyo hivyo. Kwa hiyo nimechota yale mahindi nimewapa. Nikamwambia nenda mkale. Siku hizo zote hajawahi kuniambia. Leo tu amenipigia simu asubuhi. Bwana nashukuru yale mahindi imekuwa hivi na hivi, kasema ah, nishajua, yani nishapoteza, nilisahau kwamba nilitoaga kitu gani. Kwa hiyo tunahitaji kuwa watu ukiona Mungu amekwambia, Roho anakwambia fanya kitu chochote, usiweke zuio kwamba nimebakiwa na 500 tu. Huwezi jua ndani ya ile 500 imebeba shilingi ngapi. Wewe unaweza ukaizuilia 500 pale, kumbe yeye amekuandalia 15,000. Na ndivyo inavyokuwaga. Kuna mtu mmoja aliwahi kuja akasema, mchungaji, na shida ya nauli. Nauli yenyewe ya kutoka Iringa mpaka hapa sijui 3,000 sijui shilingi ngapi. Mchungaji alimpa, nadhani alimpa 10,000. Huu ni ushuhuda. Alipompa 10,000 ndani ya masaa mawili 100,000 ikaingia hapo hapo. Sasa tukawa tunajiuliza, je, angesema kwamba na mimi mwenyewe nina 10,000 tu hii hapa hii, asingeipata ile. Kwa hiyo Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Wewe uwe mtii tu kwa Roho Mtakatifu katika kile anachokuongoza. Unapotoa ndio unapokea. Anapokuambia fanya hivi, hata unapowaombea wagonjwa, hata kama huna nguvu, sema nina nguvu. Unawaombea pale wanapopona wale, Mungu anaiponya familia yako, Mungu anaponya nyumba yako, Mungu anaponya mume wako, Mungu anaiponya huduma yako, anakuangalia. Usijiangalie wewe ulivyo, bali angalia makusudi ya Mungu. Kuna shida gani? Kuna tatizo gani? Au nifanye nini? Unapofanya hayo, Mungu anatukuzwa na yeye hawezi kukuacha. Lazima atatenda yale anayopaswa kutenda. Mungu awabariki. Karibu.
Ongeza makofi mengine kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Bwana ndiye